Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Nicole siku ya jana kama nilivyokuambia kwamba aliweza kuachiliwa mahabusu ambako alisota kwa takriban wiki 3. So jana alimeweza kuachiwa kwa dhamana. Kitu cha kwanza ambacho mwanadada Nicole aliweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram ni ujumbe huu ambao alisema kwamba habari, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote wenye nia njema na mimi. Naomba sana taarifa za michango ya fedha kwa nia ya kunisaidia kivyovyote vile zipuuzwe. Mimi nina ndugu, nina marafiki, nina watu wa karibu ambao hawashindwi kufanya jambo juu yangu. Lakini ilibidi pia taratibu zote zifuatwe, mtu yoyote asidanganywe. Mtu yoyote asidanganye umma kuwa nahitaji michango. Kila kitu kipo sawa kabisa na niko salama na ng'aa kuliko zamani. Kuku wa makange ya jela, kuku na makange ya jela wameninawilisha. Anasema sio sahihi mtu yoyote kuweka mdomo na pua yake kwenye kesi inayoendelea mahakamani. Waliopokea pesa wanazidi kurudisha na haki yangu nimepatiwa. Nawasihi sana, sihitaji michango yoyote kutoka kwa mtu yoyote. Kionjo. Yamkini kuna mtu yoyote alinisolola kwa njia yoyote ile, kuanzia wasanii, wanafiki, marafiki feki na wanaonigeza sauti na kenge wote, na kuaidini nitawarudia si punde. Naomba muda nishushie ujelajela na kimoeti cha baridi kwanza. Alafu akaweka emoji za kushukuru. Ujelajela ni sijui ni kama maua fulani hivi ambayo mtu unayaoga unapotoka mahabusu au gerezani au polisi ili kutoa zile mikosi mikosi, wanaita ujelajela, kitu kama hicho.